V Money.
What's up?
Hongereni sana kama MTV Base kwa kufikisha MTV MAMA mpaka hapa ilipo.
Asante. Yeah.
Umetoka kufanya interview na Trey Songz na kuna msanii, kuna French Montana, kuna Miguel na vitu kama hivyo. Hebu tuambie pressure ikoje kuwaleta wasanii wakubwa kama hawa kama MTV Base?
I think pressure sio kubwa sana kutokana na network ya MTV ilivyo kubwa. Viacom ni kati ya kampuni kubwa zote, kuliko zote duniani. It's a big brand and MTV as well. Kwa hiyo wanakuwa wanashirikiana MTV network kwa ujumla, Viacom International Media Networks wanashirikiana kuleta wasanii wao. So it's a matter of a phone call na kuwa book. Wanakuja, wanakuwaga very eager kufanya shows Africa, obviously. So it's not too hard for MTV, wana jina kubwa.
Okay.
Yeah.
Watu wa mashabiki wa Trey Songz wanaweza kuwa wanamuona kama ni mtu fulani mgumu labda kuongea naye na vitu kama hivyo. Umefanya naye interview, ni mtu wa aina gani?
Yani mtu mpoa sana, yani he's very very calm, alafu mtaratibu, amesalimiana na kila mtu ambao yuko kwenye room, ametoka kufanya rehearsal lakini hajaonyesha kama ni mchovu au nini, yuko ready kufanya kile ambacho kilichomleta hapa, na ni kitu ambacho mimi kama msanii najifunza pia. Sometimes natoka kwenye rehearsal nakuwa nimechoka sana, sitaki hata kuongea na watu, lakini yeye yuko ready kufanya interviews. Anashirikiana na watu, he knows he's here for a bigger cause. Yeah, so
Okay. Na Vanessa, nyumbani wewe ni msanii mkubwa sasa hivi, unapiga shows, unapata endorsements nyingi na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa pili wewe ni mtangazaji pia, uko unawakilisha MTV Base, uko Choice FM. Unapokutana na wasanii wakubwa kama hao, unajifunza nini?
kwanza mi kwa muda mrefu sana nimekuwa nikijifunza kwa wasanii, kwa hiyo sio jana au leo nimeanza ku observe. Mi ni mtu mmoja, hata ukiuliza marafiki zangu, nakaaga kimya kwenye chumba cha watu wengi, nakaaga kimya sana, nakuwa natizama watu na vitu ambavyo wanafanya. Lakini kama mimi napataga changamoto sana nikiwa kwenye nafasi kama hii. Mtu kama Trey Songz ningependa sana kumwomba, "Yo, what's up, vipi collaboration?" Lakini yeye ni msanii kama mimi, siwezi nikaanza pia, alafu mimi pia niko kazini hapo, so inakuwa vigumu kidogo, but it's all love.
Okay.
Yeah.
Mwisho, MTV MAMA ilikuwa imestop kwa miaka kama miwili minne hivi, ikaja inafanyika sasa hivi.
Minne, yeah.
Sijui unaionaje mbele ina ishara gani?
I think changamoto ilikuwepo kwenye main sponsor pale mwanzoni, lakini sasa hivi I think KwaZulu Natal province imetupa kipaumbele na imetupa support kubwa sana, maana it's a great chance for Durban kujionyesha kama mji mzuri wa kitalii pamoja na vitu vizuri about Durban. But also I think MTV sasa imesimama katika nafasi nzuri sana kuendeleza tuzo hizi za MAMA kutokana na wasanii wenyewe wa Kiafrika wanavyofanya vizuri. Itakuwa aibu wasipofanya tena, unaona? Kama sisi inatupa changamoto kama MTV, yo, we have to give these artists the congratulations that they deserve kwa videos bomba ambao wanatengeneza. Kama hivi karibuni Diamond anakaribia kutoa video yake mpya, mimi nakaribia kutoa video yangu mpya. Yani tunapeana changamoto. Nilikuwa naongea na Diamond, tulikuwa kwenye ndege, akaniambia, "Vi, sasa hivi everything ni video. Everything is video." Na hata wale ambao walikuwa wanalalamika, nikikaa nikisikiliza conversation baina ya wasanii, wanasema atalalamikaje na video haikuwa ile yenye rotation kali kwenye channel? Wasanii ni wengi, tunapishana tu kwenye uwezo.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwisho kabisa, KwaZulu Natal, tunaweza tukajifunza nini kwa manispaa labda ya jiji la Dar es Salaam kusponsor event kubwa ya muziki kwa mfano?
I think it's a great example of how to endeleza kwanza utalii nchini kama Dar es Salaam au popote pale tutakapoamua tutaweza kufanya event kama hii. Zanzibar is one of the most priceless possessions of Tanzania, and hata Tanzania yenyewe kuna vitu vingi ambavyo hatujavipush out, kuviweka out front there, kuonyesha dunia kwamba hii ni Tanzania yetu. Ndio hivi sasa, mifano ndo haya. Yeah, so ni mfano mzuri kwa Tanzania kufanya, hata serikali inaweza kuwekeza kwenye sanaa.